Pole mwanangu, utapona eh? Karibu.
Shikamoo. Shikamoo.
We kidagaa, haubadiliki tu miaka yote. Watoto wanakupa heshima yako na wafonya.
Hivi wewe unataka mimi nibadilike? Eh? Nibadilike niweje? Blue, kijani, njano au mwekundu? Eh? Huyu mtoto huyu mwangalie huyu. Huyu mtoto atakuwa ajala. Alafu unanipigia mimi simu eti unaniambia kwamba mtoto anaumwa. Anaumwa huyu. Afya yake imezorota kabisa namna hii, anaonekana ajala huyu. Eh? Hela yote mimi nakupa unawapa vile vimbilikimo vile, hebu viangalie, sio vimbilikimo, sio vijeba, sio vinini, hebu vione jinsi vilivyo. Eh? Haya, unaona madhara ya kung'ang'ania kukaa na watoto? Sinaongea na wewe, unaona madhara ya kung'ang'ania kukaa na watoto? Huu ujinga huu.
Kidagaa, hii hali unamwona naye mtoto hapa hapa ndo ana nafuu, lakini ungemkuta mara ya kwanza, sidhani hata kama ya ukali wako huo ungeutoa hapa. Yaani baada ya kuulizia hali ya mtoto wako anaendeleaje, imekuwaje, yaani imenifikia hatua aliofikia kaumwa. Nilivyoona unachelewa, ikabidi mimi nijiongeze, nikamkopa jirani yangu hela, nikaenda hospitali kumpeleka mtoto akapime, na dawa hii hapa nimemchukulia hii. Si unaona vidonge vingine keshaanza kunywa. Lakini wewe baada ya kuja mstaarabu, muangalie mtoto wako hali gani jinsi alivyozidiwa, unaanza kufoka. Kufoka kuna kusaidia nini? Mbona ubadiliki wewe baba miaka yote eh?
Hayo yote umeyataka wewe. Ungenipa mwanangu huyu, wala hata usingepata tabu.
Pole mwanangu, utapona.
Wewe unajua mimi hela naipata vipi?
Pole mwanangu.
Au unajua kuna sehemu naenda tunachuma hela na chuma hela tu, si ndio? Unaongea kirahisi rahisi tu. 40,000 nimeazima kwa jirani, nimekona umechelewa, ukija unipe au nikamnimpelekee. Haya, kama sina inakuwaje?
Sasa jamani, kwenye ugonjwa hapo unasemaje hauna eh? Mtu mwanao kashazidiwa tika tika, unasemaje hauna? Hujui kama kuna ugonjwa, hujui kama kuna mtoto, kuna kuumwa. We baba lazima uweke akiba. Toa hiyo 40,000 nikampe mwenyewe hela yake hapo.
Sasa nisikilize, hii hela natoa kwa mara ya mwisho, sitatoa tena hela. Nitakuja kumchukua mwanangu nikakae naye mimi mwenyewe. Wewe hapo ulipofikia kwenye malezi yamesha kutosha. Nitamchukua mwanangu na mimi niende nikamlee apate upendo wa baba yake. Sasa hangaika na hivi mbilikimu hivi vijeba hivi, sawa? Mwanangu nitamchukua. Ashika hivi.
Ayeyeye, nisikia mjini shule waondo walimu, tangu siku ile sina tena hamu, wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno,
Mwanangu, hela ya juisi saidia.
wamenipiga mkwanja, wameniziba mdomo, wakanipunguza wenge, nikaingia mkenge.
Sasa kidagaa, unampa mwanao hela peke yake. Hawa je, jamani, mbona uwapi?
Hivi wale sio damu yangu mimi, natoa hela kwenye hii damu yangu mimi. Niwape wale, mimi nawajua wale.
Lakini kumbuka mtoto wa mwenzio ni wako.
Kawe haiji hata siku moja.
Wage hata bukubuku tu.
Sio bukubuku, hata penseli hawapati.
Watoto mjini, mjini.
Pole mwanangu, kapone.
Mimi naondoka zangu.
Wameniingiza kingi mjini, watoto mjini, mjini.
Aisha, mke wangu,
Na mimi nakusikia.
kuna jambo nataka nikueleze.
Nakusikiliza.
Nadhani unakumbuka kuna nilikwambia kwamba na mtoto anaitwa Alpha.
Nakumbuka.
Kumbuka yule Alpha nataka nimchukue tuje tuishi naye hapa.
Kwani huyo mtoto huko alipo anaishi na nani?
Anaishi na mama yake.
Kuna ubaya mtoto akiishi na mamake? Hauoni mtoto unamnyanyasa, anakosa malezi ya mama? Kuna ulazima gani mtoto wako hajaishi hapa?
Kwa mazingira niliyomkuta yule mtoto, siwezi kumwacha tena kaishi kwa mama yake, na ndio maana nikamwahidi mama yake kwamba Jumatatu nitaenda kumchukua yule mtoto tuje tuishi naye hapa.
KP, mume wangu, tumeishi kwenye ndoa yetu miaka 2 sasa. Tulikuwa tuna amani, tuna furaha. Hivyo huoni wewe mtoto utakapomleta hapa atatuharibia furaha yetu? Kwa nini usimwache endelee kuishi na mama yake? Kama pesa ya matumizi, si utamtumia?
Hapana, kwa mazingira ambayo niliyomkuta yule mtoto siwezi kumwacha mimi pale, eh? Na hiyo unazungumzia swala la matumizi, sawa, yale matumizi natoa, lakini kwa hali nilivyoiona pale, ile familia ni kubwa, eh? Alafu watoto pale walipo pale ni wengi, kwa hiyo lazima tu hayo matumizi ambayo natuma mimi ya mwanangu hayatamzingatia mwanangu, yatatumika kwenye mambo mengine. Yule mtoto kweli kalelewa na mama yake toka mdogo hadi alipofika makamu yake, lakini kwa sasa hivi inatakiwa na mimi nimchukue niweze kumlea. Siwezi nikamwachia mama yake tu aendelee kumlea hadi akuwe mkubwa aolewe huko, alafu na mimi nijivunie tu na mtoto, eh? Wakati eti mama yake amlee toka mtoto hadi anakuwa mkubwa anaenda kuolewa, haiwezekani. Pale alipofikia na mimi namchukua nimlee mwanangu, nimpe malezi yaliyo bora. Pale alipo hata shule yenyewe hasomi, eh? Yupo tu amekaa kaa tu pale nyumbani.
Kwa hiyo wewe ndio unayejua malezi. Siku zote hizo toka alipokuwa mdogo mpaka amekua, hukujua kama atakuja kuharibikiwa. Sasa hivi umemwona ameharibikiwa, eti unataka umlee mwanao, utaweza kumbadilisha?
Sikize mke wangu, yule ni mtoto wetu, japokuwa sijazaa na wewe, Alafu ukiangalia hata akija hapa, atakusaidia hata kazi ndogo ndogo za hapa na pale, Mke wangu, alafu isitoshe ukizingatia yule mtoto pale anaumwa, nimkute kwa hali mbaya sana, Basi naomba tu aje hapa tuishi naye, Mke wangu.
Sawa, aje auguzie, lakini akishapona anaondoka kwao.
Ndiyo mama, nakusikiliza sana.
Asante Dr. Omar. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya swala moja tu kuhusu mume wangu.
Siku hizi amekuwa jeuri, kiburi, hanisikilizi kabisa.
Do. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji dawa ili yeye awe chini yangu, na lingine sihitaji mtoto wake aje aishi pale nyumbani kwangu.
Hilo mama, we hapo ondoa shaka sana, umenielewa? Eh? Nadhani wewe unanijua bayana, umenielewa? Kwa hiyo wewe unataka kitu fulani mume wako yani limbwata atulie sana. Hilo limeisha, wanasema wenyewe wahenga, sheria yenyewe ni kibwaya mkia. Umenielewa mama? Eh, sasa hilo swala linaonekana la Maimuna, hilo la limbwata tumuite Maimuna. Jamani. La sana. Eh.
Hello! Bibi we, mambo mzima we?
Poa, sio sana.
Mwanamke titi babu haswa ukiwa nalo umedamshi.
Asante.
Wala shoga yangu usijali, umesikia eh? Ilo swala huyo mwanaume tunamkamata ngali ngali. Ningekupa bonge la tu usisema na kuhifadhi kwa nyusi. Hilo limeisha shoga yangu, umenielewa? Mimi Maimuna kwa kuwakamata wanaume za watu ni mshindwe huyo. Hilo mbona jambo dogo. Shoga huyo. Na kuona mwenyewe umedamshi. Mimi Maimuna ukiniona kwenye jicho la nyama mzuri mie weye Zuchu akasubiri. Ukiniona mzuri we nione hivi hivi kwa kiti, lakini ukiniona mwenyewe mie nimedamshi. Sasa hii nakupa yalimbwata hii, ukimwekea kwenye maji ya kuoga ile shughuli imeisha, shoga yangu. Halo, nasema mwanamke titi haswa ukiwa nalo babu. Jamani. Sasa hii utakwenda kumwekea kwenye maji ya kuoga shoga yangu, umenisikia kwa uzuri eh? Sasa hii nakuandikia kwa sababu nyewe wanadamu nawajua kwa kugafilika. Mwanamke titi hasa ukiwa nalo babu. Hii sasa utamwekea kwenye maji ya kuoga, sawa eh? Maji ya kuoga, alafu nyingine utamtilia angalau kwenye chakula. Si unajua kupika we?
Najua.
Eh, tunakuonaga kwa kaangiza we. Siku moja uje kutembea ujinini. Mimi nakaa baharini, bahari ya huko Komoro. Nakujua Komoro we? Basi ndo nadamshi kule. Sema na bwana wangu anacheza benkana. Siku moja utakuja kutembea babu. Haya, hii hapa eh. Sasa hilo swala la mtoto ngoja tumuite mwingine, umenielewa? Mimi nimekuja kwa ajili ya swala hiyo eh. Haya, kwa heri shoga yangu.
Hivi mama, itakuwaje baba akija kunichukua hiyo Jumatatu?
Unanichekesha kweli. Hawezi. Hawezi kabisa kuja kukuchukua babako. Amejaribu mara ngapi akafanikiwa mpaka leo hii iwe mara ya tatu. Hawezi, niamini mimi mamako hawezi kabisa.
Wewe mjui baba wewe. Yeye akitumia nguvu.
Kwani naomba kukuuliza, naona unaishupalikia sana. Kwani wewe unataka kwenda huko kwa babako?
Basi yaishi. Na utaanzisha mada ambazo kazi.
Wewe uko lazi kwenda kulelewa na mama kambo?
Mama, yaishe.
Ndio babako hawezi kukuchukua hapa, labda mimi niwe marehemu. Lakini ngali niko hai. Siwezi kuruhusu mwanangu akaishi na mama kambo mimi.
Oae, tunaenda kusebenza au mmekaa hapa mnapiga stori?
Mtoto mshenzi nini wewe? Hebu kuwa na adabu ukiongea na mama yako kwanza. Mwangalie kwanza. Wewe umekuwa lini mpaka mimi unanisemesha kama hivi?
Mtoto mdogo na mambo ya kiuni.
Alafu ukiongea na mimi naomba uangalie maneno yako ya kuongea na mimi. Umesikia?
Kwa hiyo tunaenda twende.
Ah, njooni tena mniongoze mimi kipofu.
Shika.
Niache mazee.
Salama.
Habari yako?
Sio nzuri sana.
Mi saa hii nautiaga Otieno, natokeanga huko Kenya saa hii hapa. Nimesikiaga hiyo maswala yako hiyo nitaimalizanga saa hii hapa.
Sasa lakini kuhusu hiyo mtoto kuna jambo hiyo moja. Hati tunamuona hiyo mtoto ya mume wako. Hata kama akijanga sahihi kwa hiyo nyumba yako, yeye hatokaaga, atarudi kwa mama yake kwa sababu yeye anampenda hiyo mama yake. Hati yeye hatokaa sana kwa sahihi, atasepa. Kwa hiyo swala mtoto wala isikutie hiyo hofu sahihi. Umeninoki? Umeninoki?
Nimekuelewa.
Umeninoki?
Nimekuelewa.
Umeninoki? Basi mimi mazee ati naendaga Kenya saa hii. Ujambo mjukuu wangu.
Jambo babu.
Mimi naitwa Babu Kifokolo Kwinyu. Hivyo mambo yote hayo tumeshayaweka baraka. Umenielewa? Kwa hiyo hayo mambo mengine ya kelele, mume wako pwe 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 na ujeuri pwe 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 pwe, vyote vitaisha. Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Jamani. Wamesemaje hao mabwana?
Wamesema kwamba umenielewa. Pia usijali, watanisaidia.
Muogo aja ng'ombe uja ulamba mwiko, usitukane wakunga na ungaji ugawepo. Naitwa Bikidude. Alikuja bibi eh? Samahani, kwa hiyo mambo yameenda sawa.
Sawa Dr. Umani, asante.
Asante sana na wewe. Dawa hizo usilete dharau, umenielewa? Karibu sana. Mwabwe mwabwe mao mao mlichonifanya kweli ni sikulizika, mlichonifanya kweli sikulizika. O mwana kamalume mwabwe mwabwe kidisa seketu seketu mae mwana kanyalume mwabwe mwabwe kidisa seketu seketu mae. Ndio mama, nakusikiliza sana.
Shikamoo.
Marahaba mdogo wangu.
Shikamoo.
Marahaba. Mashikamoo. Marahaba.
Dada samahani, huyu hapa ni mama yangu, alafu ni kipofu. Hatujala tangia asubuhi. Kuona kwamba chochote ulichokuwa nacho, naomba tusaidie.
Pole sana dogo zangu. Mama pole, Mungu atakusaidia.
Asante mwanangu.
Na hichi kidogo tu kitasaidia. Hii hapa mama kitasaidia.
Asante sana dada.
Haya, usijali.
Mwenyezi Mungu akujalie sana mwanangu. Akujalie uolewe. Kama ushaolewa basi ndoa yako aifanye iwe na amani sana.
Haya, poleni sana.
Watoto mjini, mjini, wameniingiza kingi mjini, nikiwakamata wala watajuta.
Marhaba. Marhaba. Jamani, eti shikamoo shikamoo, mbona mimi sielewa? Eh? Kama ametumwa. Mungu wangu. Nimebeba pochi mimi jamani. Mungu wangu nimeibiwa. Nimeibiwa Mungu wangu.
Wakacheza na akili yangu, wakaiba na simu yangu,
Jamani nimeibiwa. Mungu wangu.
wamevuruga kichwa changu, wameiba waleti yangu,
Watoto.
wamekwapua akiba yangu, wamesepa na dau langu, wakaracha na maumivu, watoto wa mjini, watoto wa mjini, mjini, wameniingiza kingi mjini, watoto wa mjini, mjini.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Samahani kaka, huyu ni mama yangu na huyu ni mdogo wangu. Mama yangu ni kipofu, Alafu hatuna baba. Yaani huyu ndo baba yetu au ndo mama yetu. Sasa mamangu kama hali yake kama unavyoiona, mamangu ni kipofu, namaanisha kwamba haoni. Mdogo wangu ni mdogo, hawezi kutafuta riziki. Tunakuomba chochote ulichokuwa nacho, tunakuomba.
He, 50? Wewe baba, mbona una roho mbaya hivyo? Umevaa umependeza, afu unatoa 50?
Mwanangu au wanangu, mimi hiki ndo Mungu kanibariki. Kwa hiyo shukuruni kwa nilichokitoa. Kidogo tumegawana na nyinyi. Laiti kama ningekuwa nacho kingi ningetoa.
Ngoja kwanza. Ametoa shilingi ngapi?
50.
Ka! We baba wewe. Hiyo harufu yako tu unavonukia, unaonekana unapaka perfume ya kitajiri. Tiziana Terenzi. Hata kupendeza unaonekana kabisa umependeza. Hivi mbona una roho mbaya sana wewe? Kupendeza kote huko unatoa 50 wewe? Hata kama sikuoni. Eh? Mbona una roho ya ajabu wewe? 50. Hivi kwenye mambo ya kutoa misaada kama sisi watu tusiokuwa na uwezo wa kutafuta riziki, unaenda kutoa 50. Hapa ingekuwa ni wanawake ungempa hata milioni 1. Umalaya tu kutoa misaada. Liangalie kwanza, kubwa zima unaenda kutoa 50. Hivi unajielewa wewe? Eh? Unajielewa na kuuliza? Yaani mijitu mingine sijui ikoje yani. Naomba kuuliza. Hiyo 50 yenyewe ameiacha au amechukua?
Ameiacha.
Tuondokeni wanangu. Jiangalie kwanza. Kubwa zima linatoa 50. Na siku nyingine ukituona nakwambia usitoe hela yako. Jiangalie kwanza sura bovu japokuwa sikuoni. Jitu zima ovyo.
Yeah, yeah, ah, yeah, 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 ah, yeah, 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 ah, yeah, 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 ah, yeah, yeah, yeah. Sikia mjini shule waondo walimu, tangu siku ile sina tena hamu. Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja, wameniziba mdomo, wakanipunguza wenge, nikaingia mkenge, wakanitoa mashaka, kumbe naingia chaka, wakacheza na akili yangu, wakaiba na simu yangu, wamevuruga kichwa changu, wameiba waleti yangu, wamekwapua akiba yangu, wamesepana dau langu, wakaracha na maumivu, watoto wa mjini.